Naamini uko salama na uko vizuri kabisa. Karibu popote pale ambako upo na unatufuatilia kila wakati kuweza kufahamu taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Yako mengi ambayo yamechukua nafasi na tunaendelea pale ambako tuliishia. Nikwambie ulikuwa na wakati mwema sana kufuatilia baadhi ya mapambano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa inachukua nafasi, nikilizungumzia pambano la Lipuli dhidi ya Simba, lakini pia pambano dhidi ya Young Africans walikuwa wakipiga dhidi ya Wajelajela. Anazungumzia Tanzania Prison ambao walitoshana nguvu ya kuto kufungana kunako mpambano huu ambao ulikuwa wa kuvutia licha ya matokeo kutokuwa mazuri kwa pande zote mbili. Licha ya hivyo ni kwamba Tanzania Prison walikuwa na faida ya matokeo hayo waliweza kuyapata. Lakini kwa upande wa mchezo wa Lipuli na Simba, tuseme kama kocha Sven Vandenbroeck ama kocha wa Simba, plani yake ilikuwa ni sahihi dhidi ya Lipuli. Walicheza na watu wao wa pembeni na kuhakikisha hawaleti hatari Lipuli. Mpira wake ni full backs na mawing walikuwa mzigo mkubwa sana. Clatous Chota Chama alikuwa ni mtaalamu kiungo pekee mzaliwa wa Zambia ambaye anauishi Brazil kwenye ardhi ya Afrika na balaa lake kwenye building up ya mabao, ana movement za hatari na anaongeza unyumbulifu mkubwa zaidi eneo la mwisho, eneo la wapinzani. Lakini nipe nauli nifike nchi ya Jomo Kenyatta. Pia nipeni nauli nikaulize kuhusu mguu wa Francis Nyambura Kahata, binadamu yule aliyejitandaza juu ya nyasi za Samora akihakikishia Duchu hachezi mpira wake. Kahata na excellence pass ya John Raphael Bocco, gift player maker, ambako kuna baadhi ya watu pia wanatamani kuvuta kheri ili aache nivute shari. Fredi Tangula sio wa kucheza nambari 8. Fredi ni mzuri zaidi pale shimoni, akakufanyia kazi zote chafu. Yule Lufunga sio mtaalamu kwenye technical fouls, mwepesi sana kupoteza mipira, aliichosha sana timu yake. Lakini Aishi Salum Manula, another day with another beautiful saves, clean sheet ya pili ambayo ameweza kuipata. Ni binadamu pekee pia ambaye ameipaka mafuta michomo ya Masumbuko, binadamu pekee ambaye anakumbusha kuhusiana na wachezaji kama kina Saliboko kwamba naye pia yupo na yeye ndo Tanzania One, Aish is back. Lakini pia Jonas Gerard Mkude, unaweza ukamwita Mkude Sergio Jonas Biscuit, binadamu pekee ambaye anaweza pia kutengwa na makatengewa chini, na alikuwa miongoni mwa wachezaji muhimu zaidi katika kikosi cha Simba katika michezo kadhaa ya hivi karibuni. Long defense midfield ambaye aliipa team balance. Mkude alikuwa akirejesha timu pale ambako ilionekana ikipotea, lakini alikaba kwa kucheza, alichezesha pia na kukaba kazi chafu kwa mtu mchafu, matokeo masafi pia ambao wameweza kuyapata Simba. Lakini pia kwa upande wa Lipuli, David Mwasa, mboga mboga, mwanaume mmoja ambaye kwa ngome ya Mkwawa aliweka pacha yake ya Peter Mwangosi ukuta wa Berlin, lakini ukuta wake wa zege bila shaka walicheza kwa utulivu mkubwa, walikaba kwa utulivu, walijitahidi kulinda mikono ya Deogratias Dida. Lakini Mohamed Hussein Tshabalala, Mr Burudan kushoto, yeye utulivu kama yeye mwenyewe, what a play. Kipindi cha pili alivaa roho ya paka, tackling ama tackling za kibabe, aliweza kuziba nafasi kubwa ya Chama na Kahata, fundi kama yeye mwenyewe, pumzi yake Zimbwe Junior ni kama karejea sasa vizuri. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa akipanda na kushuka ku maintain, ilikuwa ni ya kiasi kikubwa sana ambacho kila mtu ilibidi amtazame namna ambavyo alikuwa akicheza. Lakini pia naamini kuna utofauti mkubwa ambao wameendelea kuonyesha kwenye game tofauti tofauti kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni namna ambavyo amekuwa akipambana kila uchwao kuweza kuhakikisha kwamba anaonyesha kiwango cha tofauti katika michezo mbalimbali ambayo amejitahidi kuweza kukutana na timu tofauti tofauti, ikizungumzia hata upande wa mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia mchezo huu ambao umepita hiyo jana dhidi ya Lipuli wana Tupa Hengo kutokea kule Iringa. Mchezo umepigwa kunako dimba la Samora.
Ilikuwa ni pambano zuri kwa pande zote licha ya kiwanja kuonekana kutokuwa rafiki, lakini bado timu zote zilionekana kupambana kuweza kupata matokeo, lakini Simba walifanikiwa kupata matokeo kupitia kwa John Raphael Bocco na kapteni ambaye alifunga dakika 25 akipokea pasi safi kabisa ama mapishi safi kabisa ambayo yalifanywa na Francis Nyambura Kahata kutokea nchini Kenya. Bao pekee lilofungwa na nahodha John Raphael Bocco iliwezesha timu hiyo kujiimarisha zaidi kileleni na wakafikisha pointi ama alama 56 baada ya kuibuka na ushindi mbele ya wenyeji wao Lipuli Football Club. Mechi hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imechezwa uwanja wa Samora mjini hapo ambako Simba imeshinda bao 1-0 ambao Bocco John alifunga bao hilo dakika 23 wakati Simba ikishangilia ushindi huo. Iringa vigogo Azam na Mtibwa wao wameambulia kichapo kwenye mechi zao, na Azam ilikuwa uwanja wa Uhuru dhidi ya Coastal Union ambako wameambulia kipigo cha bao 2-1, huku Mtibwa Sugar wao wakipokea kipigo nyumbani dhidi ya JKT Tanzania cha bao 1-0, mechi ambayo imechezwa uwanja wa CCM Gairo Morogoro, ambao kunakuwa ni kipigo kingine tena ambacho wanakipata Mtibwa Sugar, ikiwa ni mara baada ya kukipata kipigo hicho mbele ya Simba ambao walipigwa goli 3-0. Simba wameenda tena na wamerejea Morogoro tayari kwa maandalizi ya kurejea Dar es Salaam kujiandaa na pambano linalofuata ambao watakuwa wanakipiga dhidi ya Kagera Sugar Jumanne inayokuja, nazungumzia Jumanne ijayo, na baada ya hapo tutakuwa tunashuhudia moja kati ya ratiba nzuri pia ambayo itakuwa ni njema pia kwa pande zote, ambako baada ya hapo pia Young Africans wanakipiga dhidi ya Police Tanzania, ambako wanasafiri kwenda kuwafuata kule mkoani Kilimanjaro. Watakuwa na mchezo aina gani? Ni yetu macho kuweza kutazama kile ambacho kitachukua nafasi, lakini ligi imeendelea kuwa ngumu. Ukiangalia distance na matokeo ambayo timu zimeendelea kuyapata inaonyesha kwa kiasi gani timu mbalimbali zimeendelea kuonyesha ukomavu katika michezo mbalimbali tofauti ambayo imeendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja pia na wale walioko kileleni kuendelea kujiimarisha zaidi. Nazungumzia Simba ambao wamefikisha alama hizo 56 kibindoni, lakini Young Africans kwa kushindwa kupata matokeo rafiki mbele ya Tanzania Prison waendelea kusalia katika nafasi ambayo walikwamo, lakini kwa kudidimia zaidi maana yake ni kwamba hawajapata matokeo yaliyowafanya kuweza kutoka walipo na kusogea katika hatua nyingine tena. Kwa hiyo wana kazi ya ziada tuseme kuweza kuhakikisha kwamba wanapata haueni ya kuweza kuwapumulia, lakini pia Azam wanaendelea kupata hali mbaya kwa sababu kama wameshindwa kupata matokeo mbele ya Coastal Union, maana yake wameendelea kusalia katika nafasi waliokuwepo kwa alama zile zile, lakini Young Africans wenyewe wamesalia kwenye msimamo ule ule wakiwa katika nafasi hiyo hiyo ya tatu wakiwa na alama 39, ikiwa ni pungufu ya alama takriban 5 kuweza kuwakaribia ama kuwafikia Azam, lakini wao wamecheza michezo 19, wamecheza michezo 10, wamecheza michezo 20, nazungumzia baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Tanzania Prison, maana yake wana upungufu wa michezo miwili dhidi ya Azam, lakini pia wana upungufu wa michezo hiyo hiyo miwili dhidi ya Simba. Lakini idadi ya pointi ambazo Simba ameweza kumpita ni nyingi, kwa hiyo ana kazi ya ziada pia kuweza kuona namna gani ya kuweza kufurukuta, kuweza kuhakikisha afikia pale ambako Simba yupo, ama kama bado yuko kwenye race za ubingwa, tutashuhudia hilo ambalo litawezekana kufanyika. Lakini baadhi ya mashabiki pia upande wa Young Africans wamejitokeza na kuweza kuwalaumu marefari waliochezesha mchezo huo, wakionyesha hisia zao za hapa na pale, lakini kubwa zaidi ikiwa ni kuweza kutetea upande wao na kuweza kuweka bayana kuhusiana na yale ambayo yameweza kuchukua nafasi. Lakini pia kupitia Anton Nugaz, namzungumzia ofisa mhamasishaji, naye pia ameweza kuweka bayana lakini pia kuwatuliza mashabiki na kuweza kuzungumza machache ambayo ni katika kuleta utulivu pale ambako ilionekana kutokuwa na utulivu baada ya kupata sare hiyo ama suluhu ya kutoka kufungana bin 0-0 na Tanzania Prison wa Jela Jela, ambao mchezo ulichezwa saa 1 za usiku ikishuhudiwa na mashabiki waliojitokeza kwa kiasi chake, ikiwa ni mchezo ambao ulikuwa unatazamiwa kwamba Young Africans kama angepata matokeo mazuri manake ingemsaidia zaidi kwenda kujiimarisha katika nafasi aliyopo, lakini inaonekana hali yake kutokuwa nzuri zaidi, ikiwa ni pamoja na timu mbalimbali ambazo zimeendelea kuonyesha uwezo mkubwa na ambazo ziko chini yake. Nazungumzia Namungo na baadhi ya klabu zingine mbalimbali ambazo zinapambana kufa au kupona kuweza kuhakikisha kwamba zinapata matokeo Sahihi kuendana na kile ambacho zimeendelea kupambana. Namungo ametoa sare dhidi ya Mwadui na ameendelea kujiongezea alama, amefikisha alama 37 akifuatiwa juu yake na Young Africans mwenye alama 39, kitu ambacho pia kinamweka kunako mazingira magumu, manake ni tofauti ya alama mbili pekee. Endapo kama mchezo ujao Namungo atapata ushindi, manake Young Africans atakuwa kwa lazima ama kwa namna yoyote aweze kupata ushindi. Akishindwa kupata ushindi, manake huenda akashushwa katika nafasi zingine za chini. Hayo ndo ambayo yameweza kujiri kuhusiana na namna ambavyo ushindano umekuwepo, lakini pia tunakuelekea kunako kumtafuta bingwa mwingine tena wa msimu wa 19-20. Unaona race inavyokuwa ama speed inavyokuwa kwa timu zote tofauti tofauti, namna ambavyo Simba anaendelea kujiimarisha kileleni akiwa na alama zake 56, namna ambavyo baadhi ya timu zimeendelea kupambana kupata matokeo. Coastal Union wameonyesha ukomavu wa hali ya juu katika pambano lao dhidi ya Azam FC, ikiwa ni kwa mara ya pili. Mzunguko wa kwanza anafanikiwa kupata ushindi tena Coastal Union, lakini mchezo huu pia amefanikiwa tena kupata ushindi, manake imekuwa ni kawaida yake mbele ya Azam. Azam hamwambii chochote. Kwa hiyo hayo ndo matokeo na huo ndo mchezo ambao umeweza kuchezwa. Unadhani kuelekea kunako kumtafuta bingwa wa mpya ama anasema bingwa mwingine tena, je, atakuwa ni Simba ambaye atachukua mara ya tatu mfululizo atakayetetea ubingwa huu ambao alichukua 18 19 kunako msimu huu wa 19-20, au ni Young Africans na Azam watakaopambana kuweza kuwanyima ubingwa Simba ambao mpaka sasa ndo mabingwa tetezi, lakini ndo walioko kileleni wakiwa na alama zao kibindoni, alama takriban 56 mara baada ya kukipiga kwenye mapambano 22, na wanaelekea kunako pambano la 23 dhidi yao na Kagera Sugar ambao wanawaalika. Mchezo uliopita Simba alifanikiwa kupata ushindi wa goli 3 kule Kaitaba wakati Kagera akiwa nyumbani kwake. Sasa namkaribisha kunako dimba la Taifa ambako utapigwa siku ya Jumanne, na tukishuhudia Simba akiweza kuendeleza mchezo mzuri ambao ataucheza ama ataweza kustopishwa kwenye hii race ambayo amekuwa nayo. Sven Luadic Van Broek, kocha wa Simba, ameendelea kuwa na matokeo mazuri na mwendelezo mzuri tangu kufungwa na JKT Tanzania. Mara baada ya hapo ameendelea kupata ushindi baada ya kutoka kwa Mtibwa, amepata ushindi mbele ya Lipuli. Baada ya hapo anafuata Kagera Sugar. Itakuwa ni mchezo aina gani? Tusubiri kuona dakika 90 zitazungumza yapi. Lakini baada ya hapo una nafasi ya kusikiliza pia mashabiki wa Young Africans wakati wakilalamika ama kuweka bayana kuhusiana na matokeo ambayo wameweza kuyapata, wakidai kwamba mwamuzi amechangia kushindwa kupata matokeo sahihi. Lakini yote kwa yote, pia Morrison amepiga penalti na kupaisha mpira ambao unadaiwa mpaka sasa haujatua, ndo utani wa mashabiki, na daiwa pia umepigwa soka safi ambalo limepanda bei zaidi ya nyanya sasa hivi sokoni.
Timu imecheza, huwezi ukasema timu imecheza vibaya. Timu imecheza vizuri, wachezaji walikuwa na composure vizuri, walikuwa wanafungua vizuri zaidi. Kipindi cha kwanza tu kilikuwa tofauti na maingizo ya wachezaji watano, umeona amebadilisha hata pace na style ya mchezo wa leo. Kwa hiyo kikubwa tuombe Mwenyezi Mungu kwa mchezo ujao siku ya Jumanne tuweze kupata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania ambao tunacheza kule Moshi Ushirika.
Baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa na wengine wakisema bora tu macho tuelekeze kwenye FA na ligi sisi basi.
Umesema sijakusikia?
Baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa na wengine wakisema macho tuelekeze kwenye
Anayekata tamaa sio shabiki wa kweli, ni mamluki. Unakata tamaa vipi sasa? Kwani ukate tamaa? Mwanamume akate tamaa? Unakata vipi tamaa kwa kukosa pointi moja mbili? Unakata vipi huyo? Huyo mamluki. Mtu wa hivyo mamluki.
Mashabiki wale waliofika hapa
Mamluki hao sio kweli. Hey, unakata vipi tamaa? Sisi wenyewe tunasema nao kwa spidi, tunasema nao kwa ari. Ni part of football. Pesa ni nzuri.
Angalia wale wachezaji ambao wamecheza mechi mbili mechi tatu nyuma. Mbona kuna mechi ambayo tumecheza vizuri tu. Hebu angalia leo rotation kikosi kimepangwa kitu kingine kabisa. Namba 3 kuna Deumu. Si pale katikati kuna vitu vingine. Yaani vitu tofauti. Hebu angalia katika kikosi ambacho kimecheza mechi mbili tatu nini kwanza nyuma.
Hapo kwa Ipe. Hauoni dogo kama anahitaji kumpa muda sababu kaja kwenye dirisha dogo.
Ipe tushampa muda sana. Yaani tumemvumilia mpaka tumechoka. Imefika mahali tumechoka. Tumeshamvumilia mpaka tumechoka. Imefika mahali tumechoka. Yaani bora ngwepo amesitambwe.
Mbona bado mapema sana?
Mapema. Mechi ngapi? Mzunguko wa pili huu. Huu mzunguko wa pili huu tunaingia. Mapema ipi? Anataka mapema ipi? Labda tuanze ligi upya. Labda tuanze ligi upya aseme ndo mapema. Huu mzunguko wa pili ujue.
Kwa usajili wake lawama apewe nani sasa?
Security. Ha? Watu wanao bana swala Ipe kweli kabisa tunawatia lawama. Yaani swala Ipe tunawatia lawama, mzigo wamebeba wao 100%. Swala Ipe mzigo wamebeba wao. Bora kuliko hiki.
Tumuulize yule Hans Mabena, kwa nini amfanyia vile mtoto wa watu? Aliwahi kumtukana? Kwanza anajua Kiingereza yule. Na nauliza vizuri kwa sababu naumia. Yani kakaangu nikwambie kitu. Issue yani kwamba uko mtaani mimi sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Kwa nini sasa dada?
Kwa nini kwamba yale matokeo?
Si mpira.
Mpira wai? Mpira unatoka wapi?
Si matokeo matatu.
Marefari wanatuua mbali na wachezaji. Morrison. Morrison. Nalia na Morrison. Kila Morrison kila mechi anayocheza anafanyiwa faulo, lakini refa anakuambia mpira upete.
Mwandishi, wewe mwenyewe hebu angalia mpira wa Morrison, angalia mpira wa Morrison.
Mpira upete. Kakake, yani naumia yani naumia vibaya mno.
Angalia mpira wa Morrison, alafu anaonyesha mchezaji wote wa Morrison.
Kwa mechi leo lawama unampa Mabena.
Nampa Mabena, Mabena mwambie kila mechi.
Mabena kama matokeo. Mabena amekuja na matokeo.
Yani mwambieni Mabena.
Mabena amekuja na matokeo.
Ishu Mabena. Yani anakupanga.
Mabena amekuja na matokeo. Mabena amekuja na matokeo mkononi.